Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama tunavyojua dhurufi siku hizi ni popote pale unapopata nafasi unaona kwamba kuna kitu muhimu cha kuhimizana, tuhimizane. Hakuna tena eneo maalumu, ni ile situation au ni ile sehemu yoyote umepata nafasi, umeona hii hapa naweza, kuna ujumbe muhimu napenda yatakiwa uwakumbushe wenzako, usiache nafasi kama hiyo. Kuna msemo wa Kiarabu unasema, kabla an tatluba almafquda ishkur ala almawjud, kabla hujaomba usokuwa nacho hakikisha umeshukuru kwa uliokuwa nacho. Ndugu zangu, wakati tunapoambiwa stay at home, hili neno pengine sisi walala hoi husema, wanasema tu wao tayari wanao kila kitu, sisi chakula tutatoa wapi? Sisi sijui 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 sijui. Lakini nataka nikutanabahishe we mwenzangu ambao tunapata tabu katika kutafuta maisha, tahadhari tusipate tabu katika kutafuta afia. Ikiwa mimi na wewe twalia hatuna maisha, hatuna chakula, kuna wenzetu ambao kwamba ni mabilionia hawana afia. Leo wako tayari wakupea ile mali wape afia. Kwa hiyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi na wewe tuna afia. Mwenzetu leo wapata tabu na maradhi ya korona, Mwenyezi Mungu awaafu waliopata, na ambao hawakupata mtihani kama hunu, Mwenyezi Mungu awaepushe. Kwa hiyo ifikirie thamani ya chakula na thamani ya afia, ipi muhimu? Isiwe itakusababisha kuhangaika kwako kwa kutafuta chakula ukawa hutaki kujua kwamba kuna janga baya, janga la hatari ambalo kwamba laweza likakusababisha hicho chakula chako usikionee ladha. Lakini ni afadhali ikiwa wapata maji ya kunywa, stahamili hichi kipindi fulani, ili usijipeleke katika mahala ambako kwamba hutohimidi mwisho wake. Kwa hiyo usifikirie mimi sina nini, fikiria wewe ulionacho ni kipi na vipi utakitunga kile ulionacho. Ahsantum wa jazakumullah khair, na usiwe mbali, kuna ujumbe mwingine muhimu unawajia. Shukran.